Nafurahi kukuona umeamka kwa wakati. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nikukaribishe rasmi kwenye maombi yetu asubuhi ya leo ya kufungua wiki yetu hii, ikiwa ni Jumatatu takatifu mbele za Bwana. Nafurahi kuona watu wa Mungu mkiwa na afya njema na mko tayari kwa ajili ya majukumu mengine. Nipende kutambua neema ya Mungu inayofanya kazi kwa baba yetu wa kiroho Nabii Mkuu Prophet Dr. Shepherd Bushiri na mama yetu Prophetess Mary Bushiri, lakini neema ya Mungu inafanya kazi kwa mtumishi wa Mungu askofu wetu Apostle Mtalemwa Dionisi. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Hebu nyosha mikono yako juu, fungua kinywa chako, mshukuru Mungu. Unmute mic yako, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kwa wema na fadhili zako. Fungua mic yako, mshukuru Mungu. Pray.
Katika jina la Yesu.
Yes, pray.
Asante mfalme wa mbinguni kwa ajili ya wema na fadhili zako Bwana.
Ninakushukuru Mungu
Asante kwa ajili ya asubuhi njema, mfalme wa mbinguni.
Jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, ninasema asante kwa ajili ya zawadi ya pumzi ambayo umenipa.
Nakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema, nakushukuru kwa ajili ya kunipa kibali cha kuiona siku nyingine, mfalme wa mbinguni.
Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya siku hii Ninasema asante kwa ajili ya kunipa neema kuona tarehe hii 10 mwezi wa
Ninakushukuru kwa ajili ya zawadi ya uhai, mfalme wa mbinguni. Ninakushukuru kwa kuwa Mungu wa mbinguni umenipendelea kuiona siku hii ya leo.
Yes, prayer, prayer,
8.
Watu wengi
prayer, prayer, prayer,
Ninakushukuru, nasema
walitamani, mfalme wa mbinguni,
prayer, prayer, prayer.
asante kwa zawadi
kuiona lakini hawakuweza. Thank you
Mshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa
ya
Jesus, oh Lord,
chako.
uaminifu
mfalme wa mbinguni.
Fungua kinywa chako, mshukuru Mungu.
wako.
Asante mfalme wa amani kwa
Asante kwa
Fungua kinywa
ajili ya neema yako.
pumzi
chako, mshukuru Mungu. Unmute mic yako, mshukuru Mungu.
Asante kwa ajili ya zawadi ya uhai, Baba wa mbinguni.
Ninakushukuru kwa ajili ya baraka
Mwambie Bwana asante kwa
Asante kwa ajili ya
uliyotoa
uaminifu.
kunipa kibali, Mungu
Mwambie Bwana
kwa
wa mbinguni.
asante kwa upendo.
umenipa,
Asante kwa ajili ya upendo wako
Mwambie Bwana
kwa ajili ya
mfalme.
asante kwa ukuu na
utumishi
Asante kwa ajili ya ulinzi wako Mungu wa mbinguni.
uweza wako. Wewe ni Mungu usiyeshindwa. Wewe ni mtakatifu sana.
Wewe ni Mungu ambaye hushindwi, mfalme wa mbinguni.
Mungu upo ambaye upo.
Baba,
Sasa hiyo
Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa.
ninakutukuza. Baba, ninakuinua, mfalme wa mbinguni.
Ninakushukuru Mungu kwa ajili zako
Hakuna kama Bwana, Alfa na
Asante kwa ajili ya neema yako, mfalme wa
Baba,
Omega, Mungu mwenye
mbinguni. Ni Jehova
Baba,
mamlaka yote, Mungu uliye mtakatifu sana.
Jireh, Mungu wa mbinguni. Wewe Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa
Katika jina la Yesu Kristo
Bali wewe peke yako.
damu ya Yesu. Wewe ni mtakatifu sana Bwana.
tunalibariki jina lako, tunaliheshimu jina
Wewe peke
Wewe ni
lako,
yako, sio mwema.
Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu.
tunaliadhimisha jina lako, tunalitukuza jina lako,
Sifa za
Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako, mfalme wa mbinguni.
maana unastahili Bwana, unastahili Bwana.
Baba, ninasema asante mfalme,
Hakuna kama wewe mfalme, hakuna kama mtakatifu.
Ninakushukuru Baba, Baba, unasema
asante Mungu wa mbinguni.
Ebeneza, Mungu uliye mkuu sana.
Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni mwanzo na mwisho Bwana.
Ebeneza, wastahili kuabudiwa, Alfa na Omega,
Nitia Asante kwa ajili
Wewe ni Alfa na Omega Bwana.
everlasting God, we
Hakuna Mungu
ya neema
praise King of
mwingine
Mungu
glory, we worship you, Abba Father.
jina la Yesu. Asante Mungu kwa kuwa wewe
Ninakushukuru,
Tunalibariki jina lako, tunalitukuza jina lako.
Mungu wa mbinguni Ebeneza. Hakuna Mungu mwingine, hakuna mfalme mwingine
Unastahili wewe, unastahili kuheshimiwa. Sifa, utukufu na heshima ni za kwako, Baba wa
katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai.
Ninakushukuru
mababa, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu.
Ninakutukuza Baba wa mbinguni, ninakutukuza Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Wewe upo ambaye upo. Pokea sifa, utukufu na heshima.
Tunasema asante, asante Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu na kwa
Pokea sifa, utukufu na heshima katika jina la
Kwa
damu ya Yesu.
Yesu
jina la Yesu
Mungu,
Kristo, katika
Kristo wa Nazareti,
ninakutukuza mfalme wa mbinguni,
jina la Yesu Kristo.
pokea enzi, pokea
ninakutukuza Baba wa mbinguni.
Tunaliabudu jina lako,
utukufu.
Asante mfalme wa amani,
Utukufu na wewe
tunalitukuza jina lako
asante Jehova.
Bwana, utukufu na
katika jina la
Baba, ninasema asante
sifa
Yesu Kristo.
kwa kuwa hakuna
In
asubuhi ya leo.
Mungu kama wewe, hakuna mfalme kama wewe Jehova.
Jesus name we pray. Amen, amen.
Amen.
Thank you so much. Mungu akubariki sana. Zaburi 124 kuanzia mstari wa kwanza. Zaburi ya 124 kuanzia mstari ule wa kwanza. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, papo hapo wangalitumeza hai. Hasira yao ilipowaka. Hebu anzia mstari wa kwanza turudie tena. Thank you. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Aha. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, wanadamu walipotushambulia, aha, papo hapo wangelitumeza hai. Hasira yao ilipowaka juu yetu, papo hapo maji yangalitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu. Mstari wa 5. Papo hapo wangalipita juu ya nafsi zetu maji ya furikayo. Aha. Na ahimidiwe Bwana aliyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Pigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi. Natosha, thank you. Asante sana. Ukisoma hii Zaburi utagundua mwimba Zaburi anaelezea scenario ambayo imeshatokea. Anaelezea tukio ambalo limeshatokea. Kuna mapito fulani alipita akagundua ni Bwana amemvusha. Kuna mazingira fulani alipita akagundua ni mkono wa Bwana ulikuwa pamoja naye. Anasema kama si Bwana aliyekuwa na sisi, wanadamu wangalitumaliza. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja na sisi, mafuriko ya maji yangalitugharikisha. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja na sisi, wangalitutafuna na kutumaliza hapo hapo. So mwishoni anakuja kusema mstari wa 6, ahimidiwe Bwana aliyekuwa pamoja na sisi. Ahimidiwe Bwana aliyetuokoa. Ahimidiwe Bwana aliyetukomboa. Mpendo wangu ambao umeingia kwenye maombi ya asubuhi ya leo, ninatambua na nina uhakika kuna mapito umepitia ambayo mwenyewe unasema kama si Bwana nisingelitoka.
Uko mahali hapa, kuna mtu ulifanyia operation ukapoteza fahamu kabisa, lakini baadaye ukanyanyuka tena. Hakika una kitu cha kusema, kama si Bwana nisingelinyanyuka tena. Uliwahi kusafiri, yamkini ndege ikatikisika juu, ukahisi kabisa hapa ndege inaanguka, lakini kwa neema ya Mungu katoka salama. Unasema kama si Bwana, kama si Bwana kuwa pamoja na sisi kwenye ile safari, tungeanguka angani. Kuna mtu uliwahi kupata ajali ya gari, wengine wakafa ukiona kwa macho yako, unatoka unasema kama si Bwana aliyekuwa upande wangu nisingekuwa hai. Kuna matukio fulani yametokea, yamkini ni mafuriko, yamkini ni moto uliwaka, yamkini ni hali fulani ya upepo mkali yakaleta hatari, ukatoka ukasema kama si Bwana nisingekuwa hai leo. Nyosha mikono yako juu, mwambie Mungu, kama sio wewe uliyekuwa pamoja na mimi nisingesimama siku ya leo. Mwambie Mungu, kama sio uliyeniokoa kwenye yale mafuriko, kama sio uliyeniokoa kwenye ile ajali, nisingekuwa hapa. Unmute mic yako, mwambie Mungu, natambua uwepo wako. Lihimidiwe jina lako, litukuzwe jina lako, lisujudiwe jina lako, maana ni wewe uniokoae, maana ni wewe unanipigania.
Jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba
Kama sio wewe, wanadamu wangenimaliza, wanadamu wangeniondoa.
kama sio wewe Bwana, wanadamu wangenimaliza Bwana. Kama sio wewe Bwana, adui angenimaliza.
Prayer, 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 prayer.
The enemy would have killed me
Kama sio wewe mfalme,
Yes,
alive.
wanadamu wangenimaliza, mfalme wa mbinguni.
yes. Lihimidi jina la Bwana, lihimidi jina la Bwana, litukuze jina la Bwana.
Ninalihimidi jina lako Baba wa mbinguni. Kama si wewe Mungu, ningekufa kama si wewe Mungu, ningekuwa hai hata leo katika hapa nilipokuja ninakuinua mfalme wa mbinguni.
Omba zaidi, omba zaidi. Yes, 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 yes. Pray, prayer, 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 prayer.
Kama si mimi, sio wewe Bwana Mungu wa mbinguni, Jehova, nalihimidi jina lako Baba wa mbinguni.
Lihimidi jina la Bwana, lihimidi jina la Bwana, litukuze jina la Bwana, litukuze jina la Bwana, lihimidi jina la Bwana.
Jehova, ninalitukuza jina lako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mwimba Zaburi anasema ahimidiwe Bwana aliyetuokoa, ahimidiwe Bwana aliyetutoa.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Unaye sababu ya kumwambia Bwana asubuhi ya leo, unalo jambo la kumwambia Bwana asubuhi ya leo.
Baba, ninalihimidi katika jina la Yesu katika jina lako nililia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mwambie Mungu asante, natambua ulikuwa pamoja nami, natambua ndio unayeniokoa, natambua ndio unayenipigania.
Kama sio wewe Mungu wa mbinguni, Israeli ungesema sasa, mfalme wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, wa mbinguni, mfalme wa mbinguni, Yesu na kwa damu ya Yesu, ninakuinua katika jina la Yesu, lihimidi jina lako Bwana, ninatukuza jina lako mfalme wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mfalme wa mbinguni, jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mbinguni, mfalme wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Mungu wa mbinguni, nastahili mfalme wa mbinguni, nastahili Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, wewe ndio mwokozi wangu, ndio kiongozi wangu Baba, Alfa na Omega, hakuna Mungu mwingine Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mfalme wa amani, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, the mighty name of Jesus, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Praise the King of Glory. Prayer, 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 prayer. Yes, yes. Watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba. Lihimidi jina la Bwana, lihimidi jina la Bwana, litukuze jina la Bwana. Prayer, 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 prayer. Yes. Praise him, praise him, praise him, praise him. Lihimidi jina la Bwana, lihimidi jina la Bwana. Mwambie Bwana nastahili, mwambie Bwana nastahili, mwambie Mungu nastahili kuabudiwa. Ni wewe uliyeniokoa, ni wewe unayenipigania, ni wewe kiongozi wangu, ni wewe mwokozi wangu, sina mwingine kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega, wewe Mungu upo ambaye upo, wastahili kuabudiwa, wastahili kutukuzwa. Mkono wako umekuwa hodari kwangu, mkono wako umekuwa imara kwangu, mkono wako umekuwa thabiti kwangu. Wema wako unaonekana kila wakati, uwepo wako unaonekana kila wakati, fadhili zako hazijawahi kupungua kwangu.
Hakuna Mungu mwingine Bwana, hakuna mfalme mwingine katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Praise him, praise him, praise him, praise him, praise him.
Baba, ninakutukuza, Baba, ninakuinua mfalme wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Yes, yes, watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba. Prayer, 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 prayer.
Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Yes, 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 yes.
Jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, tunakutukuza Baba, tunakuinua mfalme wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Eli Glory Mushi, prayer, Blessing Neema, Agnes Kensho, Mary Moffat, Leons Dionisi, Beatrice Marioti, Pastor Dosca Masaba, Mary Shirima, Levi Devota, Rafael Manda, Gloria Shimanya, Janet Jacob, Levite Mary.
Asante Yesu, mfalme wa mbinguni, jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, tunakutukuza Baba, tunakuinua mfalme wa mbinguni. Asante Yesu, mfalme wa amani. Asante Jehova, Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Yes, prayer, prayer, prayer. Evangelist John, Cecilia John, Lydia Wolfgang, Moses Marufu, prayer, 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 prayer.
Kama usingekuwa maombi
Mheshimiwa Francis Mwina, prayer. Blandina John, Blandina John, Blandina John, Mariam Mbwana, prayer, prayer, prayer.
Baba, ninakutukuza Baba, ninakuinua katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Doris, Doris Lema.
Asante kwa ajili ya matendo yako Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Yes, mwambie Bwana, mwambie Bwana, praise him, praise him.
Master, if it was not for your mercy,
Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya ukuu wako wa mbinguni, kwa ajili ya neema yako Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Yes, watu wa Mungu wanaomba. Watu wa Mungu wanaomba. Prayer, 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 prayer.
We thank you, Abba Father.
Toa sauti yako ukimtukuza Bwana, toa sauti yako adhimisha jina la Bwana.
You are Lord, in the mighty name of Jesus.
Jenny Mfuko kutoka Tabora, Mungu akubariki sana.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Prayer, prayer, prayer. Endelea kuomba,
Angalia Mungu
Asante mfalme wa mbinguni, asante Baba wa
endelea kuomba.
hawakuwa na imani na
mbinguni, asante Baba wa mbinguni, Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Yes. In Jesus name we pray.
In the mighty name of
In Jesus name we pray. Kuna mambo ambayo Mungu anakutendea unakosa cha kuongea. Unakosa cha kuongea. Ukisoma habari ya Mariamu alipopata mtoto, Mariamu akasema, sasa moyo wangu wamwadhimisha Bwana Mwokozi wangu aliyeona mateso ya mjakazi wake. Hana alipopata mtoto akasema, Bwana amenifanyia jambo ambalo halitafutika. Kuna mapito ambayo yanaweza yakatokea ukasema hakika ni Mungu alinifanyia hili. Natamani tumshukuru Mungu zaidi. Wakati unalala jana usiku haukujua utaamka muda gani, pamoja na alamu uliyoweka, lakini bado haikutosha kuamsha wewe.
Kuna watu wanaweka alarm, kuna watu wanaweka hadi kengele, lakini bado hawaamki. Hebu nyosha mikono yako juu. Mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Unmute mic yako, mshukuru Mungu. Unmute mic yako, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu hata kwa ajili ya familia aliyokupa. Mshukuru Mungu kwa namna yoyote ile ambayo unaweza kufanya.
Jesus. Asante mfalme wa amani.
Tamka maneno yoyote, mwambie Mungu asante.
Asante Mungu kwa ajili ya familia ulionipa.
Yes.
Kwa ajili ya
Mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako. Praise the King of Glory. Praise him, praise him, praise him.
Nakushukuru Mungu kwa ajili ya watoto wangu, mfalme wa mbinguni.
Mshukuru Mungu kwa ajili ya familia yako.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya familia yangu.
Mwambie hakika wewe ni Baba.
Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya ndoa yangu.
Mwambie Bwana unayenipendelea, Mungu unanitendea mambo yasiyoelezeka.
Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya mahusiano yangu. Kwa kuwa umenionyesha upendo ule Baba.
Praise him, praise him.
Nakushukuru Mungu kwa kuwa umenitendea jambo makubwa.
Yes.
Nikushukuru Mungu umenipa familia nzuri, mfalme wa mbinguni. Ninakushukuru kwa ajili ya dini Baba wa mbinguni. Ninamleta zako mfalme wa
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Asante kwa kuwa
Watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba.
familia
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Kumbuka ukamlinde mfalme wa mbinguni, ukamfundishe wewe mwenyewe mfalme wa mbinguni.
Yes. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Pamoja na mimi Baba.
Martha Njao, Mungu akubariki sana.
Asante Mungu kwa asante kwa ajili kuwa
Rehema Kusaga, Rehema Mbuya, Benadeta Mgodo, Benadeta Donald, Evelyn Kusaga.
asante asante Baba, ninakushukuru Baba, ninakuinua mfalme wa mbinguni.
Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Tamka maneno ya shukrani mbele za Bwana.
Katika jina la Yesu Baba, ninasema asante kwa ulinzi wako Bwana, asante kwa ajili ya ulinzi wa familia, asante kwa ajili ya ulinzi wa asante kwa.
Tamka maneno ya shukrani mbele za Bwana. Praise him, praise him. Yes. In Jesus name we pray. Amen, amen. Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako. Mungu mwema, mfalme wa utukufu, hakika unastahili kuabudiwa. Kama sio Bwana tusingekuwa hivi. Wengine hatukufaa hata kuitwa watumishi, lakini neema yako imetustahilisha. Wengine hawakufaa hata kuwa na familia, lakini Mungu ni neema yako imewastahilisha. Wastahili wewe. Ni wewe Mungu unayetendea mambo makubwa kuliko tuyaombayo, kuliko hata tuyawazayo. Jina lako ni Mungu usiyebadilika. In Jesus name we pray. Amen. Amen. Thank you so much. Mungu akubariki ambao umesha join. Ombi langu moja kwako, naomba uweke video. Naomba uweke video tuingie moja kwa moja kwenye somo letu la leo. Wale ambao hamjaweka video, kuna changamoto mbili nikupe asubuhi ya leo, inawezekana hujui. Changamoto ya kwanza, mimi sikuoni. Changamoto ya pili, unapokuwa hujaweka video, mimi huwa naamini mambo yafuatayo. Moja, kuna kazi unafanya. Nyingine, mbili, umelala. Kwa hiyo umeweka video, umeingia Zoom lakini umelala. So kinachokuja kutokea baadaye ni either usinzie au uote. Hasa utakapoota asubuhi mbele za watu alafu mic iko on, itakuwa sio jambo zuri. Kwa hiyo nikuombe, weka video yako ili niamini tuko pamoja. Washa video yako ili niamini kwamba tuko pamoja, lakini pia washa video yako niweze kukuona. Communication is two-way traffic. Always I tell you, communication is two-way traffic. We communicate. We communicate, tunaonana, tunazungumza. Nimewahi kusema ukiwa hujaweka video ni sawa sana umekuja kanisani alafu umevaa mask, macho yako yaonekane, uso wako uonekane. Ni kitu ambacho ni cha hatari sana. Mungu akuwezeshe uweze kuweka video yako, lakini pia inampendeza Mungu tukiwa tunaonana. Thank you so much. Kama una ushuhuda nipungie mkono wako niuone. Kuna watu nimeambiwa wana shuhuda wengi tu, wengi tu. Kama una ushuhuda nipungie mkono wako niuone. Wale wote wenye shuhuda nipungie mkono wako. Nipungie mkono wako, nipungie mkono wako. Yes, Mungu akubariki. Huyu anaitwa nani? Huyu anasema yuko mahali ambapo hawezi kuweka video. Haya, Mungu akubariki kwa utii wako na uaminifu wako. Mungu akubariki. Kama una shuhuda nipungie mkono wako niuone. Mama Mary Mbogo, Mungu akubariki sana. Nipungie mkono wako, nipungie mkono wako. Empandishe hiyo gallery. Yes, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Thank you so much, thank you so much. Mungu akubariki. Paulo Mwazunga, familia ya Kelvin Mshanga, barikiwa sana. Thank you so much. Tutatenga muda baadaye, lakini kwa leo nataka tukajifunze somo linalosema kusikia sauti ya Mungu. Ili somo nitakwenda nalo kwa siku mbili au tatu, kusikia sauti ya Mungu. Sasa nataka tuanze kuingia deep kidogo, tuanze kujifunza vitu vya ndani, kwa sababu nyie mmekuwa waaminifu kwenye maombi. Jipigieni makofi. Jipigieni makofi, jipigieni makofi. Mmekuwa Zunga hajawahi kukosa, Benadeta Mgodo, Benadeta Donald, Eli Glory Mushi, Dr. Raymond Mgodo, hamjawahi kukosa. Yaani sura zile nikiziangalia ni wale tumeanza tangu mwezi wa 4. Mungu awabariki sana, jipigieni makofi tena. So kwa uaminifu sasa tutaanza kula vyakula vigumu. Tutaanza kula vyakula vigumu. Haleluya, haleluya. So somo letu la leo nataka tujifunze kusikia sauti ya Mungu. Kusikia sauti ya Mungu. Angalia ile kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 10.
Wakorinto wa kwanza mlango wa 14 mstari wa 10.
Maandiko yanasema, yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Yatosha. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana, wala hakuna moja isiyo na maana. Jesus. Mtume Paulo anaandikia Wakorinto, anawaambia sauti ziko nyingi, lakini sio za kupuuzia. Biblia inasema yamkini ziko sauti nyingi duniani, lakini katika hizo hakuna isiyo na maana.
Yes.
Anachomaanisha kila sauti sio ya kuipuuzia. Ziko sauti nyingi duniani, wala hakuna isiyo na maana. Maana yake anasema zote zina umuhimu au zote ni za kuzingatia, usipuuzie. Unaweza ikawa kuna mtu anakuambia usiende mbele, kuna ajali, wewe ukalazimisha kwenda ukapata ajali.
Yes. Yes. Yes.
Sio lazima akawa mtumishi, ni mtu tu wa kawaida. Kuna mtu anakuambia usifanye hivi, itatokea shida, ukalazimisha kufanya, unajikuta unapata matatizo makubwa. So Paulo anamaanisha kwamba kuna sauti mbalimbali, lakini zote zina umuhimu, sio za kupuuzia, ni za kuzizingatia. Angalia Yohana 10:27. Yohana 10:27.
Maandiko yanasema, kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata.
Yesu akasema, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Usitoe ile andiko, usitoe liache. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Ukitulia vizuri, ukiangalia hili neno, Yesu anaposema haya maneno, maana yake kuna wengine wanasikia sauti za wengine na wanawafuata. Lakini specifically Yesu anasema walio wangu wanaisikia sauti yangu na kunifuata. Walio wangu wanaisikia sauti yangu na kuifuata. Lakini wale wasio wangu hawasikii sauti yangu. Na kama hawasikii sauti yangu, yamkini kuna sauti wanazisikia na wanazifuata. Thank you, unaweza ukatoa sasa. Hii ina maana kubwa sana. Kwa nini Yesu ametofautisha? Anasema walio wangu, walio wangu wanasikia sauti yangu, alafu wananifuata. Hii inaonyesha walio nje ya Yesu au wasio wa Yesu, kuna sauti wanazisikia na wakizisikia wanazifuata hizo. Ndio maana akasema wale walio wangu, specifically kuna walio wangu. Mungu akusaidie uweze kuelewa hili somo la leo. Tunapozungumza kusikia sauti ya Mungu, Mungu anasema kwa njia mbalimbali. Mungu anasema kwa njia mbalimbali. Namba moja, Mungu anasema kupitia neno lake. Mungu anasema kupitia neno lake, kwa maana ya kusoma neno la Mungu. Kwa maana ya kusoma neno la Mungu. Kuna kitu unaweza ukawa unakitafuta. Unaposoma neno la Mungu, unaweza ukakuta majibu yako huku, ukakuta ujumbe wako huku kwenye neno la Mungu, kwa kusoma neno la Mungu. Lakini njia ya pili ambayo Mungu anasema na watu wake ni hili hili neno la Mungu, lakini kwa mahubiri. Narudia, namba moja, unasikia sauti ya Mungu kwa kusoma neno la Mungu. Namba moja hiyo part B, unasikia neno la Mungu kupitia neno la Mungu kwa njia ya mahubiri. Kwa mfano, mtumishi anapokuhubiria, kuna ujumbe unaweza ukaupata, kuna kitu unaweza ukakisikia ukakicapture. Namba tatu, tunasikia sauti ya Mungu kwa kupitia nini? Unabii. Nabii au mtumishi anaweza kukupa unabii ukasikia sauti ya Mungu. Mungu anasema nini kwa habari ya kazi? Mungu anasema nini kwa habari ya biashara? Unabii unapotolewa, kuna wakati unakuja unabii wa future, wa wakati ujao. Kuna wakati unakuja unabii wa wakati uliopita. So unaweza ukasikia sauti ya Mungu kupitia unabii kutoka kwa mtumishi. Mungu akusaidie. Lakini pia unaweza ukasikia sauti ya Mungu kupitia maono. Kupitia maono unaweza ukasikia sauti ya Mungu. Sasa kitu cha kuzingatia hapa au mambo ya kuzingatia. Yesu akasema hivi, kondoo wangu waisikie sauti yangu, nao wanifuata, nami nawajua. Kuna mambo ya kuzingatia. Wewe namba moja, wewe ni wa nani? Wewe ni wa nani? Yesu akasema kondoo wangu, wewe ni wa nani?
Swali la pili la kujiuliza, unasikia sauti ya nani? Unasikia sauti ya nani? Swali la tatu, unaisikia kwa usahihi? Hapa ndio pana kesi kubwa. Mungu amenisemesha, Mungu amenisemesha. Sometimes mawazo yako tu, Mungu amenisemesha. Kuna bwana mmoja alimchumbia dada mmoja wakati tuko tunasoma huko. So alimchumbia, alimfuata akamwambia, Mungu amenisemesha, nimesikia kabisa wewe ni mke wangu. Utakuwa mke wangu, nimesikia kabisa. Umesikia kwa usahihi? Inawezekana Mungu amekusemesha, muombee dada, muombee Doris Lema, muombee huyu dada. Wewe unabadilisha mada. Hapana, hapana. So kwenye kusikia sauti ya Mungu, je, unaisikia sauti katika hali ya usahihi? Kuna wakati Mungu anaweza kusemesha lakini akaongea kwa mafumbo. Mungu anaweza kusemesha lakini akaongea kwa mafumbo. Ndio maana si wakati wote Mungu anapokusemesha unaamka tu unaenda ukaongea. Unaamka tu unaenda ukaongea. No, no, no. Mungu anaweza kusemesha lakini akaongea kwa mafumbo. Sasa je, umesikia kwa usahihi? Umeelewa? Ni watumishi wengi nyinyi ni mashahidi, anasema Mungu amenisemesha nianzishe huduma yangu, nianzishe kanisa langu. Mwaka wa kwanza ameanzisha. Mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, miaka 6 inakatika, bado anastruggle na watu wake wale watatu walioondoka nao kanisa A. Mtumishi mmoja nikaongea naye wakati fulani akanambia, nina miaka 10 kwenye huduma, nina waumini 40. Miaka 10 kwenye huduma na waumini 40. Je, alisikia ile sauti kwa usahihi? Unaweza ukapata hata maono. Young preachers, young preachers, listen this very careful. Unaweza ukapata hata maono. Nimeona niko na ubiri, watu wamejaa, watu wanaokoka, watu wanapona, watu wanafunguliwa, watu wananishangilia, mkutano mkubwa. Kesho kaamka, kaweke maiki pale uone. Utajikuta wewe na rafiki yako mliotoroka kanisani. So kuna wakati unaweza ukasikia sauti ya Mungu, lakini moja, haujaisikia kwa usahihi, au umeisikia lakini wakati wake bado. So hili somo nataka kulifundisha safarini ni somo ambalo ni somo la kihuduma na litawasaidia wengi na uhakika.
Amen. Amen.
Ni somo la kihuduma na litawasaidia wengi. Sauti ya Mungu unaweza ukaisikia lakini haujaisikia kwa usahihi. Nitakupa mifano hapa mbele utanielewa. Lakini pia unaweza ukaisikia kwa usahihi lakini wakati wake bado. Unapaswa kurudi tena kwa Mungu kumuuliza, je, jambo hili ni kwa wakati gani? Jambo hili ni kwa majira gani? Ndipo pale utaambiwa kwa wakati ulioamriwa. Lini? Yamkini kuna miaka 10. Unaweza ukayapata maono leo lakini ni ya miaka 10 mbele au ya miaka 6 mbele. Wewe unanyanyuka tu naanza, oh, naitwa mtumishi, naitwa prophet, naitwa... Wewe. Hii sauti umeisikia vizuri? Na je, ni wakati wake? Mungu akusaidie. Swali jingine la kujiuliza, baada ya kuisikia, aidha umeisikia kwa usahihi, lakini je, umeielewa? Umeielewa? Unaweza ukasikia lakini umeielewa? Hili somo ni gumu kidogo, Mungu atusaidie tuweze kuelewa. Umeelewa sauti uliyoisikia? Ilikuwa inasema nini? Ilikuwa inakutaka ufanye mambo gani? Ilikuwa inakutaka ufanye mambo gani? Nimesikia Mungu ananisemesha niache kazi, niache kazi. Okay, baada ya kuacha kazi, mana itakuja, utakula mana. Mungu aongeagi vitu vya kumtesa mtu. Always mawazo ya Mungu ni mema kwa mwanadamu. Anasema ninayajua mawazo ninayowazia sio mabaya, ni mawazo mema tena ya amani. Mungu anatuwazia mema. So huwezi kusikia sauti ya Mungu katika kukupeleka kwenye distraction. Huyo sio Mungu. Mungu akikwambia acha kazi, atakuwa amekuandalia plan B. Unaiacha hii, unapata hii, au unaacha hii, unaingia kwenye biashara. Mungu ameniambia acha kazi. Kuna watu wanafanya mambo ya ajabu, nyinyi wenyewe ni mashahidi, mnasikia. Nasikia hata mitandaoni kuna mtu mmoja siku moja alikuwa anajua amekamatwa na maskari, anasema Mungu alimwambia watoto wake wasisome. Yaani Mungu amekuambia watoto wasiende shule. Mungu anaruhusu ujinga. Mungu ameniambia watoto wangu wasisome, wakae tu nyumbani. Serious? No. Inawezekana alikuwa ni mawazo yake, anakwepa ada. Anakwepa kulipa ada. So Mungu ameniambia no, tusimsingizie Mungu. Mungu haongeagi vitu ambavyo vina contradiction hata siku moja. Na mawazo yake always ni positive kwa watu wake. Ni maombi yangu mbele za Mungu leo. Namba 1, usikie sauti ya Mungu. Lakini namba 2, uisikie kwa usahihi. Namba 3, uielewe. Namba 4, unapoenda kuifanyia kazi, nenda kwa utulivu.
Biblia inasema Daudi alienda mbele za Bwana. Wakati huo mji mzima umetekwa, wanawake wamechukuliwa, vijana wamechukuliwa, watoto wamechukuliwa, wote wamechukuliwa mateka, mji ukapigwa moto. Daudi akaenda mbele za Bwana akamwambia Bwana, je, niwafuate? Nitawapata? Mungu akamwambia wafuate, hakika utawapata. Kwa alienda akauliza kwa Bwana tena, Mungu akamfafanulia vizuri akamwambia sasa nendeni. Na akaenda kweli, akashinda, akarejesha mateka waliokuwa wamechukuliwa. Nakuombea Mungu akusaidie uweze kuelewa sauti ya Mungu. Nakuombea Mungu akusaidie uweze kuisikia sauti ya Mungu katika usahihi wake. Tumeanza maombi haya nafikiri ni tangu mwezi wa 4. Hapa tuko mwezi wa 8. Ni miezi 4 tunaomba. Sasa nataka tuanze kuingia ndani, tuanze kujifunza vitu vya ndani. Katika haya maombi tunavyoendelea kuomba, kuna sauti ya Mungu unaisikia Mungu akisema na wewe, aidha juu ya familia au maisha yako binafsi. So kuna vitu vya kuzingatia au kuna kanuni za kufuatia. Nitakufundisha mambo mengi, ili somo nitaendelea nalo leo na kesho pia. Nitaangalia kama nitalimaliza. Kuna mambo ya kuzingatia. Namba 1, ili kusikia sauti ya Mungu. Ili kusikia sauti ya Mungu. Namba 1, ishi maisha ya rohoni zaidi. Ishi maisha ya rohoni zaidi. Ishi maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni ni yapi? Funga, soma Biblia, omba. Ishi maisha ya rohoni. Maisha ya rohoni ni yapi? Hakikisha unakuwa ni mtu wa kufunga, unakuwa ni mtu wa kusoma Biblia, unakuwa ni mtu wa maombi. Hii itakusaidia. Maisha ya rohoni, unapoliangalia jambo hauliangalii katika hali ya kawaida. Na hapa ndipo mahali ambapo pana chanzo cha unabii. Mtumishi wa Mungu akikuangalia, anaweza wewe ukajua anakuangalia kikawaida, lakini yeye anakuangalia rohoni, kwa macho ya rohoni. Ukisoma kitabu cha Yoshua kuna mahali Biblia inasema Yoshua akavua macho. Yoshua akavua macho. Alivua macho, alivuaje? Macho yanavaliwa. Biblia inasema Yoshua akavua macho. Kuvua macho sio kuyang'oa. Kuvua macho ni kutumia macho ya rohoni, kuacha kutumia physical eyes. Yoshua akavua macho, maana yake hakutumia macho ya kawaida, akatumia macho ya rohoni. Mtu anaweza kuangalia ukafikiri amekuangalia kawaida, kumbe amekuangalia rohoni. Maana yake anaenda deep, anaenda kuangalia kwa ndani zaidi. So tunaposema ishi maisha ya rohoni, maana yake vitu vyako usifanye kawaida. Jambo linapotokea usilichukulie kawaida. Kitu kinapotokea usikichukulie kawaida. Kiangalie katika hali ya ndani, kiangalie kiroho, kina maana gani au lina maana gani? Jesus. Kama unasikia nipungie mkono. Na wasiwasi. Kama unasikia nipungie mkono. Amna, they cannot hear.
Inasikika bwana.
Nasikia mbona hamna anayepunga mkono?
Unasikia? Hamna.
Kama unasikia nipungie mkono. Hamu ya kusikia sauti ya Mungu. Namba 3, jifunze kusikia sauti ya Mungu. Kunakuwa na hamu ya kujifunza sauti ya unakuwa na hamu ya kujifunza, alafu pia uwe na hamu ya kufanya hicho kitu. Natamani kujifunza alafu natamani kukipractice. Natamani kujifunza alafu natamani kukipractice. So tunaposema kuwa na hamu ya kusikia sauti ya Mungu, na tunaposema kuwa na hamu ya kusikia sauti ya Mungu, ni kitendo cha wewe kuwa na kiu. Alafu jambo lingine, jifunze kusikia sauti ya Mungu. Ingia kwenye practice. Hapo unafanya nini? Soma mafundisho yanayohusiana na kusikia sauti ya Mungu. Jitenge alafu anza kupractice. Jitenge alafu anza kufanyaje? Kupractice. Wakati Daudi anapewa assignment akaambiwa utakuta wana manabii wanatabiri na we tabiri. Akaanza naye kutabiri. Alikuwa ni kama Lena, lakini baadaye aliendelea akafanya vizuri zaidi. Mungu akusaidie nao katika jina la Yesu. So angalia kitabu kile cha Wagalatia 5 mstari wa 17 hadi 21. Wagalatia 5 mstari wa 17 hadi 21. Hii pointi ya 4, kuwa na nidhamu ya rohoni. Kuwa na nidhamu ya rohoni. Narudia. Jambo lingine la msingi ni kuwa na nidhamu ya rohoni. Wagalatia 5 mstari wa 17 hadi 21. Nisomee.
Maandiko yanasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Aha.
Lakini mkiongozwa na roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi.
Yatosha, utaendelea kuyasoma yote, utaendelea kuyasoma yote mpaka mbele. Lakini ishu kubwa ya msingi hapa, jambo kubwa la msingi ni kwamba jitahidi Kuwa na nidhamu ya rohoni. Kuwa na nidhamu ya rohoni. Tunaposema kuwa na nidhamu ya rohoni, kuna vitu vingi sana vya kuzingatia. Matendo yako, mwenendo wako.
Yes. Yes.
Mtu wa rohoni ni tofauti sana na mtu wa mwilini. Hapa tunazungumza hata vyakula unavyokula. Hata vyakula unavyokula. Kasome ufuatilie, manabii, watumishi wakubwa walikuwa wale vitu vya kawaida. Huwezi kumkuta nabii anapambana na sufuria la wali, hakuna. Kasome utakuta, unasikia alikuwa anakula senene, utasikia alikuwa anakula asali, utasikia alikuwa anakula nani, alikuwa anakula nzige, utasikia si makomamanga, utasikia siku kitu gani gani, lakini huwezi kukuta mtu anakula vitu vya kawaida kabisa. So hapa tunazungumza habari ya nidhamu ya rohoni, unavyo behave, unavyoishi, unaishi maisha namna gani. Usisikilize sauti ambazo zitakuharibu. Kuna sauti ambazo ukizisikia zitakuharibu na zitakutoa. Ndio maana ukifuatilia vizuri, hata manabii walikuwa wanajitenga na watu. Manabii walikuwa wanajitenga na watu. Utasikia Elisha akaenda akakaa mlimani. Unasikia Elia sio akaenda akakaa. Yesu mwenyewe alikuwa akimaliza ministration anajitenga, ana na kazi zake porini. Alikuwa kai na watu.
Yes.
Nasikia anawaambia tangulieni, vukeni maji. Wao wanatangulia kuvuka maji, aende zake mlimani. Anaenda kujitenga kupata nafasi ya utulivu ili aweze kusikia Mungu anasema nini. Akitoka hapo anashuka, utasikia anaongea kitu, anaomba kitu, kitu kinatokea. Uwe na nidhamu ya kiroho. Usiishi maisha kama wanaishi wengine. Jitahidi usiruhusu kila sauti ingie kwenye masikio yako. Ndio maana pale mwanzoni kabisa kwenye Wakorinto Paulo amesema kuna sauti nyingi, lakini katika hiyo sauti wewe unaifuata ipi? Yesu akasema walio wangu wanasikia sauti yangu nao wananifuata. Kuwa na nidhamu ya rohoni. Sio kila sauti ya kufuata, sio kila sauti ya kufuata, sio kila chakula chakula, sio kila maneno ya kuongea. Behave. Ukitaka kusikia sauti ya Mungu, jiheshimu, ishi maisha ya rohoni, jitenge na mambo ya mwilini. Hapo ameelezea si ulevi, si uasherati, ameelezea mengi. Siku zote mwili na roho vinapingana. Yesu akasema roho yangu i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Ukitaka kuwa mtu wa rohoni, sijui somo kama mnanielewa. Flomena Joel, sijui kama unanipata. Kama unanielewa nipungie mkono.
Amen.
Kama unanipata pata nipungie mkono.
Amen.
Ukitaka kuwa mtu wa rohoni, lazima ukubali kuingia kwenye vita. Hii ni vita kati ya mwili na roho. Siku zote hivi vinapingana, siku zote vinapingana. Ndiyo maana ikiwa umefunga, ikifika saa 6, saa 7, saa 8, haya masaa ya saa 6, saa 7, saa 8, kuna mgogoro mkubwa sana tumboni. Na ukikaa vibaya huu mgogoro huwa unaathiri hadi kichwa. Utajikuta mwingine anakuambia pastor, nasikia kizunguzungu, nasikia kizunguzungu. Ukimpa chakula kizunguzungu kinaisha. What's going on? So ikifika saa 6, saa 7 sana kuna mgogoro mkubwa sana. Mwili unataka chakula, unataka chakula cha kibinadamu, alafu roho inataka chakula cha kiroho. Sasa ili mmoja ashinde, lazima uwe na maamuzi sahihi. Na ndio maana mimi huwa nawashauri watu wanapokuwa wamefunga, usijichanganye changanye na watu wengine, usijichanganye changanye na mambo mengine. Ukiwa umefunga, njoo kanisani, shinda kanisani, omba. Ukiwa umefunga, jifungie chumba cha ndani, usiende restaurant, usiende jikoni. Kuna majaribu mengine tunajisababishiaga. Umefunga alafu jikoni pale unakaanga, alafu unasema kweli umefunga. Nasikia kwani ni kila nyama moja nimefungua? Kwani nikinywa juice kidogo nimefungua? Hii inaitwa partial fasting. Partial fasting. Napiga kidogo hivi alafu naendelea na mfungo. Ukitaka kuishi maisha ya roho lazima uwe na personal discipline, uwe na nidhamu ya rohoni. Sio kila kitu cha kula, sio kila kitu cha kuongea, sio kila kitu cha kusikia. Masikio yako yasikie vitu ambavyo vinaendana na kile unachokitaka. Andiko langu la mwisho nataka tukaombe Samuel wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 9. Samuel wa kwanza mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Maandiko yanasema, basi mtoto Samuel akamtumikia Bwana mbele ya Eli, na neno la Bwana lilikuwa adimu siku zile, hapakuwa na mafunuo dhahiri. Ikawa wakati huo Eli alipokuwa amelala mahali pake, tena macho yake yalikuwa yameanza kupofuka hata asiweze kuona, na taa ya Mungu ilikuwa haijazimika bado, na Samuel alikuwa amelala katika hekalu la Bwana palipokuwa na sanduku la Mungu. Basi wakati huo Bwana akamwita Samuel, naye akasema, mimi hapa.
Akamwendea Eli kwa haraka akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akasema, sikukuita, kalale tena. Naye akaenda akalala tena. Bwana akaita mara ya pili, Samuel, Samuel. Akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, kalale tena. Basi Samuel alikuwa hamjui Bwana bado, na neno la Bwana lilikuwa bado halijafunuliwa kwake. Bwana akamuita Samueli mara ya tatu, naye akaondoka akamwendea Eli akasema, mimi hapa, kwa maana uliniita. Ndipo Eli akatambua ya kuwa Bwana ndiye aliyemwita yule mtoto. Kwa hiyo Eli akamwambia Samuel, enenda kalale, itakuwa akikuita utasema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Basi Samuel akaenda akalala mahali pake.
Yatosha, tutaendelea wakati mwingine. Tutaendelea kulisoma hilo andiko mpaka mbele. Nataka nikusaidie kitu kimoja hapa. Angalia hapo ubaoni. Huyu ni muumini. Huyu ni muumini. Alafu huyu ni mtumishi. Huku juu kuna Mungu. Huku juu kuna Mungu. Huyu ni mtumishi. Hawa ni watumishi. Ukitaka kusikia sauti ya Mungu, lazima uwe na channel moja ambayo ni proper. Ukiwa na watumishi wengi, maana yake ni nini? Utapokea vitu vingi au utasikia sauti nyingi ambazo hizi zitakudestroy. Kwa mfano, mtumishi huyu amesema huu ni mwaka wa pilipili. Mtumishi huyu amesema ni mwaka wa vita. Mtumishi huyu amesema ni mwaka wa kurelax. Kuna mtumishi mwingine huku anasema ni mwaka wa nini? Mwaka wa Goshen. Sasa angalia, huyu mtumishi kakwambia hivi, huyu mtumishi kakwambia hivi, huyu mtumishi kakwambia hivi, mtumishi kakwambia hivi. Yote haya yanakuja kwa muumini mmoja. Vitakuchanganya. Ukitaka kusikia sauti ya Mungu kwa usahihi, hakikisha una mtumishi mmoja. Huyu mmoja akikwambia, hautakuwa na vitu vingi vya kuchanganya. Lakini Mungu anaongea na watumishi wake. Siku zote Mungu anaongea kwa lugha nyepesi. Narudia, siku zote Mungu anaongea kwa lugha nyepesi. Ni lengo la Mungu watu wake waelewe. Sasa kama Mungu anaongea kwa lugha nyepesi, sauti ya Mungu kuja kwa mwanadamu mara nyingi inakuwa ni ngumu, kwa sababu si wote wanaoielewa. Si wote wanaoelewa. Lakini Mungu anapoongea na mtumishi ni rahisi kuielewa. Kumbuka huyu yupo kwenye field ya huduma. Angalia hapo, Biblia inatuonyesha jinsi mtoto Samueli, Mungu alikuwa anaongea na nani? Na mtoto. Mungu alikuwa anaongea na muumini sasa. Sawa? Mungu anaongea na muumini moja kwa moja. Wakati Mungu anaongea na muumini moja kwa moja, huyu muumini akawa haelewi. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, badala ya kuongea na muumini, Mungu akabadilisha njia. Mungu badala ya kuongea na muumini, Mungu akabadilisha njia. Mungu akaongea na muumini huyu kupitia kwa nani? Kwa mtumishi.
Hallelujah. Eli, yes.
Mtoto anasikia sauti ya mtumishi, lakini hii sauti haikuwa ya mtumishi, ilikuwa ni sauti ya nani? Ya Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini ili huyu mtoto aelewe vizuri, inabidi Mungu apitie kwa keria, Mungu apitie kwa mtu mwingine. Mungu anaongea, lakini sauti inayosikika kwa mtoto ni sauti ya nani? Ya Eli. Mungu anaongea na mtoto, lakini sauti inayosikika kwa mtoto ni sauti ya nani? Ya Eli, sio sauti ya Mungu. Why? Hii sauti ingekuja moja kwa moja kwa mtoto, angeshindwa kuielewa. Hello? So ujumbe wangu wa leo, wao unasikiliza sauti ya nani? Ni kuwa unasikia sauti ya Mungu kupitia kwa nani? Ukishakuwa nao wengi hapa watakuchanganya, lakini ukiwa naye mmoja itakuwa rahisi kwao kusikia kwa ufasaha.
Yes.
Mungu akamwita mtoto Samuel, Samuel. Samuel anafungua mlango, anaenda kwenye chumba cha nani? Cha Eli. Mara ya kwanza, mara ya pili. Baadaye Eli akashtuka akasema huyu ni Mungu anasema naye, mtoto hajaelewa. Akamwambia, sasa ukisikia tena sauti useme hivi, sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kwa hiyo Mungu alivyoita kwa mara nyingine, mtoto akaelewa huyu ni Mungu, akasema sema Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Wewe unasikia sauti ya nani? Unasikia sauti ya mchungaji wako? Unasikia sauti ya Mungu kupitia kwa mchungaji wako? Au unasikia sauti za watumishi wengi? Zikishakuwa nyingi zitakuchanganya. Zikishakuwa nyingi utakosa ile ambayo ni ya kusimamia. Utakosa kile cha kufuata. Nyosha mkono wako juu.
Karabasha.
Sema, Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba niwezeshe niisikie sauti yako kwa ufasaha. Niwezeshe nisikie sauti yako Kwa usahihi, kwa jina la Yesu. Nipo tayari kupokea, nipo tayari kusikia, nipo tayari kutekeleza, nipo tayari kuelewa yale uliyoachilia, yale utakayoachilia katika jina la Yesu. Unmute mic yako, prayer, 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 prayer. Unmute mic yako, pray, pray.
Sevehe zote levaha. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa asubuhi njema. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba unisaidie asubuhi ya leo kuweza kusikia sauti yako, kuweza kuelewa sauti yako, kuweza kuifahamu sauti yako katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, naomba unisaidie Baba, niweze kusikia sauti yako, kusikia na kuelewa sauti yako, Mfalme wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Lova levaha zete levaha. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu nipe kuelewa, nipe kutambua, kuisikia sauti yako, nipe kudumu, kukaa mahali pamoja, kutulia mahali pamoja, kuelewa sauti yako, kuelewa sauti yako unapozungumza na mimi, unaponielekeza, nipe kuelewa, nipe kutambua, nipe
Baba wa mbinguni, naomba Mungu wa mbinguni nipe kusikia sauti yako, nipe kusikia sauti yako katika jina la Yesu, Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nipe sauti yako, kuelewa sauti yako, Mfalme wa mbinguni, katika
Prayer,
kutii kwa
jina la Yesu na kwa damu
prayer, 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 prayer.
ajili ya utumishi. Lava zebehe levaha zato levaha
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu,
Yes, prayer, prayer,
zata lavaha ze
nipe kusikia sauti yako,
prayer, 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 prayer.
balo vaha zete levaha zata lavaha, kwa mamlaka ya jina la
nipe sauti yako, Mfalme wa mbinguni,
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, lifa lavaha zote levaha, sawa sawa na mtumishi wako.
Prayer, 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 prayer. Yes, endelea kuomba, endelea
Kusikia sauti yako Baba wa mbinguni, katika jina
La sata
kuomba, prayer, prayer.
la Yesu na kwa damu ya Yesu.
lavahaze masovele vahaza kwa mamlaka ya jina la Yesu, nipe kuelewa, nipe kutambua sauti yako
Nikusihi Baba wa mbinguni, wa mbinguni, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu,
Watu wanaomba, watu
asubuhi ya leo.
yako,
wanaomba.
Nipe neema ya
Yes.
kutambua, kuelewa sauti yako kwenye ndoto,
kusikia sauti yako, nipe neema ya kuelewa sauti yako, nipe neema ya kutulia katika nywani wako, ya kutulia na kuelewa
naomba Mungu wa mbinguni
Watu wanaomba, prayer, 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 prayer.
sauti yako sawa sawa na mtumishi wako ulipozungumza naye kupitia mtumishi wako.
katika jina la Yesu
Nipe
Yes, pray,
na kwa damu ya Yesu.
neema hiyo, nipe neema hiyo ya kuwa na utulivu kwenye madhabahu
pray, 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 pray.
Kusikia sauti yako, nipa neema kusikia
yako, ya kuwa na utulivu kwenye hema yako, ya kuwa na utulivu juu ya mtumishi wako.
katika jina la Yesu na kwa
Nipe
Watu wanaomba,
damu ya Yesu.
neema kwa mamlaka ya jina la Yesu.
watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Asubuhi ya leo ninaomba unisaidie, ninaomba
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Yes, prayer, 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 prayer,
utusaidie kuwa na neema ya
Naomba unisaidie
prayer.
kusikia sauti yako, ya kumwelewa Mungu kupitia
Bwana,
Yes, pray, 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 pray.
mtumishi ambaye umetupatia kwenye madhabahu yetu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
La sote levaha lava lavaha zeve levaha zote levaha, kwa
katika jina la Yesu na kwa damu ya
Yes,
mamlaka ya jina la Yesu
Yesu.
prayer, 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 prayer.
tunafungua fahamu zetu asubuhi ya leo. Tupe neema hiyo Bwana,
Watu
Naomba Mungu wa mbinguni,
tunaomba asubuhi ya leo tupe
wanaomba la
naomba neema kusikia
neema hiyo Bwana,
sharabasata
sauti yako,
tupe mwelekeo huo
kapradosha
kwa neema kusikia
mfalme, kwa
le
sauti yako
mamlaka ya jina la Yesu.
mandezete kupre indo
naomba
Lo sete levaha
shata karaba.
neema kusikia sauti yako, nipa
lava levaha zete levaha
Prayer, prayer, prayer,
neema
ze
prayer, prayer, prayer.
kusikia sauti yako,
masote levaha ze
Veronica
Mtakatifu
balavaha
Kizinda, prayer,
Baba wa
zete levaha so la sata lavaha blakina baso lose levaha zete levaha ze, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
prayer, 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 prayer. Hilda Bananga, prayer, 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 prayer. Elpidi Tarimo, prayer, prayer,
Love
Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, naomba unipe sauti katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
prayer. Yes, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Diana Sedu, prayer, prayer, prayer. Yes, Mary Kale, prayer, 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 prayer.
Naomba Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba.
Mungu wa mbinguni na Baba wa mbinguni, naomba unipe katika jina la Yesu.
Mwambie Bwana, sema na mimi kwa lugha nyepesi nipate kuelewa.
Baba, sema na mimi kwa lugha naomba uniseme na mimi kwa lugha nyepesi Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nionyeshe kwa nafasi sahihi niweze kuelewa.
Mwambie Bwana, nionyeshe mchungaji sahihi niweze kuelewa, nisimamishe kwenye nafasi sahihi niweze kuelewa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema nami Bwana, sema nami Bwana, kwa lugha nyepesi nikuelewe, kwa lugha nyepesi nikusikie, katika jina la Yesu. Prayer, prayer, prayer.
Labaha blakale vaze levaha zote levaha, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu,
Sema nami asubuhi ya leo, nipe neema asubuhi ya leo.
sema na mimi Bwana, mfalme wa mbinguni, kwa lugha
Sema nami kwa lugha nyepesi asubuhi ya leo, nipe neema hiyo mfalme, nipe neema hiyo Baba. Tusaidie asubuhi ya leo kutulia kwenye neema yako, kutulia kwenye nywani mwako, kuto kujichanganya.
na kwa damu ya Yesu. Sema na mimi Baba wa mbinguni, sema na mimi kwa lugha nyepesi, mfalme wa mbinguni, mfalme wa mbinguni, na kwa damu ya Yesu.
Tusaidie asubuhi ya leo kuwa na sauti moja, kusikia kupitia mtumishi wako, sawa sawa uliposema na mtumishi wako kupitia Eli,
Sema na mimi Jehova, sema na mimi Baba wa mbinguni, katika jina la
Watu
ulizungumza na
Yesu na kwa
wanaomba, watu
Samueli, ulizungumza na
damu ya Yesu.
wanaomba, watu wanaomba,
Samueli
Mungu wa mbinguni,
watu wanaomba.
kupitia Eli, ulizungumza na Samueli, ulimtumia Samueli, ulimtumia Eli kuzungumza na Samueli.
Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Yes, prayer, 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 prayer.
Asubuhi ya leo utusaidie asubuhi ya leo, la sote levaha, nisaidie kusikia sauti
Baba wa mbinguni,
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
yako kupitia mtumishi wako, kupitia mtumishi wako, mtumishi wako anaposimama, mtumishi wako anapoomba, mtumishi wako anapotoa maelekezo, tuelewe ni wewe unasema, tuelewe ni wewe unaeleza, tuelewe ni wewe unasema.
Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Yes, pray, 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 pray. La Crazy Msofe, Martin Maliva.
Masote levaha la sava levaha zeve levaha, kwa mamlaka ya jina la Yesu tupe neema,
Yes, prayer, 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 prayer.
Sema na mimi Mungu wa mbinguni, sema na mimi mfalme wa mbinguni,
tupe neema, tusaidie kusimama kwenye nafasi zetu.
In Jesus' name we pray.
sema mfalme wa mbinguni,
Amen.
Sema amen.
sema na mimi mfalme wa
Ukiwa umesimama hapo hapo, nataka tuendelee kuomba. Nataka tuombe sasa, mwambie Mungu akuondolee sauti nyingi. Usisikie sauti nyingi, usikie sauti moja. Mwambie Mungu, niondolee sauti nyingi, nisikie sauti moja. Sema Baba, katika jina la Yesu, kuna sauti nyingi nazisikia, naomba uniondolee, nipe sauti moja chini ya mchungaji mmoja.
Nyingi nasikia, naomba niondolee, nipe sauti moja chini ya mchungaji mmoja.
Yesu akasema, walio wangu wanasikia sauti yangu, alafu wananifuata.
Yesu akasema, walio wangu wanasikia sauti yangu, alafu wananifuata.
Sema Baba, katika jina la Yesu, niondolee sauti nyingi zinazonichanganya, niondolee sauti nyingi zinazonivuruga katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu niondolee
Nisaidie Kukaa kwa mchungaji mmoja, nisaidie kula na kunywa kwako katika jina la Yesu. Niondolee sauti za hofu, niondolee sauti zinazonichanganya katika jina la Yesu. Unmute mic yako, prayer, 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 prayer.
Zebehelevaha balavazeteleva.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tunanyamazisha kila aina ya sauti ambayo sio ya kwako.
Naomba uniondolee sauti zinazonichanganya katika jina la Yesu. Naomba Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu ninakataa, tunanyamazisha sauti nyingi ambazo zinatuvuruga kwenye fahamu zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ninanyamazisha kila sauti ambayo sio ya inakuja usiku kila mzaha, kitu chochote Baba ambayo sio ya kwako Baba
Sasa neno lako ya kwamba kondoo wanajua sauti ya mchungaji wao. Asubuhi ya leo tunakataa sauti mchanganyiko kwa mamlaka ya jina la Yesu.
jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo Baba nakataa sauti za mchanganyiko, sauti
La sotelevahaze la
Prayer, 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 prayer.
za hofu,
sebelevahazo televahane la sotelevaha balabaze balabahazo televaha.
Yes. Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Watu wanaomba, watu wanaomba.
Kila sauti ambazo sio za kiungu, kila sauti ambazo ni kipepo, kwa jina la
Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer.
Naomba
Yesu tunanyamazisha,
Yes.
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
tunazima kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes. Prayer, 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 prayer.
La sotelevaha, kila sauti za kipepo, kila sauti mchanganyiko, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunanyamazisha asubuhi ya leo.
Ninanyamazisha sauti za
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
Tupe neema ya kubadilika na mchungaji kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes, prayer, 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 prayer.
Tunatangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu kila sauti ambazo sio za kimungu tunanyamazisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nyamazisha sauti ambazo sio za kwako kwenye maisha yangu katika jina la Yesu.
Sauti mchanganyiko tunaziondoa, tunazizimisha kwa jina la Yesu.
Sauti za
La sote lebaha lava lebaha zeve lebahazo la sote lebahaze
Yes. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba ukimaanisha.
Mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu,
balava lebaha zete lebahazo, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunazima, tunafunga kila sauti mchanganyiko kwa jina la Yesu.
Pray, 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 pray.
Tunazima kila sauti mchanganyiko kwa jina la Yesu.
Kila sauti ambazo zinaleta
La sote lebaha la vele baha zote lebahane la sata la baha zeve lebaha bala baha zete lebahazo la
Yes, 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 yes.
kila sauti ambayo sio ya kwako Baba, jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ninanyamazisha kila sauti sauti ambazo sio za kwako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu,
sata la bahaze. Umesema ya kwamba kondoo waisikia sauti ya mchungaji wao. Kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunakataa sauti za mbwa mwitu, tunakataa sauti ambazo sio za mchungaji wetu, tunakataa sauti ambazo ni mchanganyiko, tunakataa sauti za mawazo yetu.
Yes.
Asubuhi ya leo tunazizima,
Prayer, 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 prayer.
katika jina la Yesu, ninanyamazisha sauti ambazo sio za kwako,
tunazikataa kwa jina la Yesu. La sote lebaha maleba lesetelebahazo la sote lebaha zebelebahazo.
sauti ambazo sio za kwako Baba, ninazinyamazisha
Kila sauti isiyokuwa ya kiungu asubuhi ya leo
katika jina la Yesu na kwa damu
In Jesus' name we pray.
tunazizima kila sauti.
In Jesus' name we pray. Tukiwa katikati ya maombi, nataka tukaombe Mungu akusaidie, akuondolee sauti za hofu. Kuna sauti zinakuletea hofu. Kuna sauti zinakuletea, kuna mtu anakuambia mtumishi niombe, kuna sauti nazisikia. Kuna sauti nazisikia, wakati mwingine zinaniambia usiende kanisani, wakati mwingine zinaniambia ondoka hilo kanisa, ondoka hilo kanisa, hilo kanisa. Kuna sauti nazisikia. Nyosha mkono wako kulia juu. Sema, Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninaomba niondolee sauti za hofu, sauti zinazoelekea kwenye upotoshaji katika jina la Yesu. Kila sauti mbaya iliyobeba uharibifu ninaifunga, ninaizuia, ninaifunga, ninaizuia kwa jina la Yesu. Ee Mungu, ninaomba fungua masikio ya moyo wangu niweze kusikia sauti yako tu, sauti yako tu, kwa mtumishi ulionipa, kwa kanisa ulioniweka, katika jina la Yesu. Hii sauti iwe moja, sauti ya baraka, sauti ya maelekezo, sauti ya mafunuo, sauti ya mafundisho, katika jina la Yesu. Niondolee sauti za uharibifu, niondolee sauti za hofu, niondolee kwa jina la Yesu. Unmute mic yako, prayer, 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 prayer.
La sote levaha blakida mazote levaha la sote
Yes.
Sauti za hofu maisha yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu,
levaha zete levaha ze, kwa mamlaka ya jina la Yesu asubuhi ya leo tunaziondoa,
Prayer, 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 prayer.
Mungu wa mbinguni, mfalme wa mbinguni, niondoe kila sauti za mauti, sauti za kushindwa katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, sauti za hofu Baba,
tunanyamazisha sauti zozote za mauti, za hofu, za kushindwa. Asubuhi ya leo tunaziondoa kila sauti za hofu kwa jina la Yesu. La sote levaha malevaha zete levaha zeve levaha, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunanyamazisha sauti zozote ambazo zinaleta sauti za hofu kwa
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu,
Prayer, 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 prayer.
mamlaka ya jina la Yesu. Sauti zote tunaziondoa kwa jina la Yesu, tunazipinga, tunazikataa
Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba.
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu,
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yes.
Asubuhi ya leo tunafungua masikio yetu kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu tunanyamazisha kila sauti za kipepo, tunanyamazisha kila sauti za kihofu, tunanyamazisha kila sauti ambazo sio za kimungu kwa jina la Yesu.
Yes. Prayer, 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 prayer. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Prayer, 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 prayer. Yes. Yes.
Tunazikataa hizo sauti zinazonifanya nishindwe kwenda mbele, hizo sauti zinazonifanya nishindwe kuwahi, hizo sauti zinazonifanya nishindwe kupiga hatua kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Prayer, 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 prayer. Yes.
Tunanyamazisha, tunanyamazisha sauti za kipepo, sauti za hofu, sauti za mashaka kwa jina la Yesu tunanyamazisha asubuhi ya leo, tunaziondoa.
In Jesus' name we pray. In Jesus' name we pray. Pointi ya mwisho nataka tukaiombee. Pointi ya mwisho nataka tukaiombee.
Mungu aondoe vizuizi vyote vinavyokuzuia usisikie sauti yake. Ili somo nitaendelea nalo kesho. Kuna wakati fulani kuna vizuizi vinakuzuia usisikie sauti ya Mungu. Namba 1, kukosa mafunuo. Namba 2, kudanganywa. Namba 3, shughuli nyingi. Kuna wakati shughuli nyingi zinakufanya usipate utulivu wa kumsikia Mungu anasema nini. Shughuli nyingi zinakufanya usipate utulivu wa kumsikia Mungu anasema nini. Wakati mwingine ni kukosa maarifa, haujui. Kwa hiyo unadanganywa tu, unapelekwa huku unapelekwa kule, kwa sababu haujui, kukosa maarifa. Nyosha mikono yako miwili juu, sema: Baba yangu na Mungu wangu, asubuhi ya leo ninaomba niondolee kila kizuizi kinachozuia nisisikie sauti yako kwa jina la Yesu. Kila kizuizi kinachozuia nisisikie wewe usemapo, leo niondolee, leo niondolee kwa jina la Yesu. Ninahitaji utulivu wa kusikia sauti yako, ninahitaji utulivu wa kusikia sauti yako, ninahitaji elimu ya kufahamu wewe unenapo katika jina la Yesu. Ninakataa kudanganywa, ninakataa kupotoshwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba unisaidie, niondolee vizuizi vyote vinavyozuia kusikia sauti yako. Sema nami Bwana, sema nami Bwana, nipo tayari kusikia kwa jina la Yesu. Unmute mic yako, prayer, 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 prayer. Unmute mic yako, pray.
Lebahazeve la sote lebahazava lebahazo, kwa
Vizuizi vinavyozuia
Yes.
mamlaka ya jina la Yesu, asubuhi ya leo tunaviondoa kila vizuizi vinavyosimama kwa jina la Yesu.
kusikia sauti yako katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo ninaondoa kila kizuizi kinachozuia nisikie sauti yako juu ya taifa yote.
Kila vizuizi, kizuizi cha namna yote tunakikataa kwa jina la Yesu. Tunakataa kila kizuizi
Watu wanaomba, watu
Tunakataa
kinachosimama kama kizuizi, kama ukuta, kama baria kwa jina la Yesu.
wanaomba, watu wanaomba. Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Yes, prayer, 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 prayer.
Tunakataa kila kizuizi cha dhambi, cha hofu, cha mashaka kinachozuia ili nisisikie sauti yako.
Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Yes, yes.
Ninakataa kwa jina la Yesu kila kizuizi kinachosimama kama ukuta nisiweze kupenya, kila kizuizi kinachosimama kama baria, kila kizuizi kinachosimama kama baria ili nisiweze kupenya, ili nisiweze kusikia sauti yako asubuhi ya leo kwa jina la Yesu.
Fire, prayer, fire, prayer, fire, prayer. Watu wanaomba, watu wanaomba, watu wanaomba. Yes. Prayer, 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 prayer. Watu wa Mungu wanaomba, watu wa Mungu wanaomba. Omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha, omba ukimaanisha.
Ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninakataa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asubuhi ya leo tunaomba neema ya roho za mafunuo kwenye fahamu zetu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Pray, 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 pray.
Tuna roho za mafunuo kwenye fahamu zetu kwa jina la Yesu.
Yes.
Roho za mafunuo kwenye fahamu zetu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ondoa kila kizuizi, ondoa kila kizuizi, ondoa kila kizuizi, ondoa kila kizuizi kinachozuia usisikie sauti ya Mungu.
Ninaondoa kila kizuizi, kila kizuizi.
Ninaondoa kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu kila barrier, kila kizuizi kinachozuia sauti ya Mungu isikufikie, kinachozuia ushindwe kuelewa Mungu asemapo.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, ondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Naondoa baria kila mountain, naondoa katika yote zinazozuia ya Mungu katika maisha yangu, ondoa katika jina la Yesu.
Ninaondoa kwa jina la Yesu, naondoa kwa jina la Yesu. Kila kizuizi kiachie sasa, in Jesus name.
Kila kizuizi kwa damu ya Yesu, achie sasa.
Amen, amen, amen. Shika masikio yako, shika masikio yako. Nakuombea katika jina la Yesu Kristo. Masikio yako ya rohoni yafunguke, masikio yako ya rohoni yafunguke. Kuanzia leo uanze kusikia sauti ya Mungu. Mungu anaposema nawe juu ya ndoa, juu ya kazi, juu ya biashara, juu ya mahusiano, juu ya jambo lolote, Bwana fungua masikio yako ya ndani. Bwana fungua masikio yako ya ndani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Usikie sauti ya Mungu kwa ufasaha, usikie sauti ya Mungu na uielewe. In Jesus name. Sema amen. Celebrate Jesus, celebrate Jesus. May God bless you. Bwana Mungu akubariki. Bwana akusaidie uweze kusikia sauti yake kwa ufasaha. Bwana Mungu akusaidie uweze kusikia sauti yake na kuielewa. Asemapo na wewe, azungumzapo na wewe, atoapo ujumbe juu ya kanisa, atoapo ujumbe juu ya mtu mmoja mmoja, Mungu akuwezeshe ukasikia sauti yake kwenye kazi yako, kwenye biashara zako, kwenye maisha yako unayofanya. Mungu akuwezeshe usikie sauti yake, uielewe, usikie sauti yake, uifuate katika jina la Yesu. Na kuombea uwe wa Yesu, na kuombea uwe wa Yesu. Yesu akasema walio wangu wanasikia sauti yangu na wao wananifuata. Na kuombea Bwana kutenge na sauti za wanadamu, na kuombea Bwana kutenge na sauti za uharibifu, na kuombea Bwana kutenge na sauti za uharibifu, na kuombea Bwana kutenge na kila uharibifu, na kuombea Bwana kutenge na sauti za uharibifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana Mungu akutenge na kila sauti za uharibifu. Natamka katika jina la Yesu, sauti zinazokuelekeza kwenye upotovu, sauti zinazokuelekeza kwenye uharibifu, sauti zinazokupotosha, ninaziondoa kwako, ninaziondoa kwako, ninaziondoa kwako katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa damu na nyama. Usikie sauti ya Bwana tu. In Jesus name we pray. May God bless you.
Bwana Mungu akubariki na kulinda.
I receive it.
Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili.
I receive it.
Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu Kristo.
I receive it.
Natamka rasmi nikiwa nimesimama juu ya madhabahu hii, Jumatatu yako imebarikiwa.
Yes. I receive it.
Utasikia sauti ya Mungu, Mungu akisema na wewe.
Yes. Yes.
Utasikia sauti ya Mungu, Mungu akisema na wewe.
Yes. Yes.
Jumatatu yako imebarikiwa.
I receive it.
Hii wiki imebarikiwa.
I receive it.
Nendeni mkafanikiwe, nendeni mkabarikiwe, nendeni mkamiliki, nendeni mkatawale.
I receive it. I receive it. I receive it. I receive it.
In Jesus name.
In the name of Jesus.
Sema amen.
Karaba.
Hii ni wiki ya kuketishwa na wakubwa.
Yes.
Hii ni wiki ya kusikia sauti ya Mungu.
Yes.
Hii ni wiki ya kuketishwa na wakuu, na kuombea promotion, na kuombea kuinuliwa, na kuombea kuinuliwa, na kuombea level ya juu.
Yes. Baba, I receive. I receive. I receive.
Utapigiwa simu na mtu atahitaji biashara, ni biashara ya hela nyingi.
Yes. Yes. Yes.
Utapigiwa simu na mtu atakutaka umfanyie kazi, ni kazi ya pesa nyingi.
Yes. Yes. I receive.
Pokea kwa jina la Yesu.
I receive.
Naondoa kila beria mbele yako, naondoa kila mkwamo mbele yako, naondoa kila kizuizi mbele yako.
Out. Out. Out.
Achia kwa jina la Yesu.
Here.
Kuna biashara zinakwenda kufanyika ni za jumla jumla, ni za pesa mingi mingi, ikawe ya kwako.
Yes. Yes. I receive.
Nimetamka leo Jumatatu, jiandae kushuhudia in Jesus name.
Yes. I receive. Karabasha.
Pigie Yesu makofi, mpigie Yesu makofi.
Rebakasokotabaya.
Muda wangu umeisha, ni saa 12:30 sasa. Naomba dakika mbili tu nikuruhusu mtolee Mungu shukrani yako. Naomba dakika mbili tu nikuruhusu mtolee Mungu shukrani yako. Muda wangu umeisha hapa studio, ni saa 12:30 sasa. Dakika mbili tunakuomba mtolee Mungu shukrani yako. Mwambie Mungu, hii ni sadaka yangu, naifungua wiki yangu, naibariki wiki yangu na kutolea sadaka hii, naomba ipokee. Mungu akubariki. Beatrice Marioti, thank you so much. Tumia dakika mbili zimtolee Mungu shukrani yako. Ifungue Jumatatu yako, ifungue wiki yako kwa maombi na kwa sadaka. Kwa maombi na kwa sadaka. Beatrice Marioti, Mungu akubariki. Mary Shirima, Mungu akubariki. Changamka kidogo, muda wangu umekwisha, sitaki kuwachelewesha. Godwin Sese, Mungu akubariki. Ukishatuma sadaka yako nipungie mkono au andika done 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 done. Watu wa select tuko 110, tulikuwa 115, kuna watu watano wameshakimbia. Mungu akubariki Martin Maleva, Mungu akubariki Justin Njao, Mungu akubariki Jacqueline International. Wewe utakuwa kimataifa siku zote. Mungu akuinue sana. Thank you so much. Ruti Wagwe, Mungu akubariki Ruthi Wagwe. Tumia dakika mbili zimtolee Mungu shukrani yako, mwambie Mungu asante kwa ajili ya maombi haya. Mwambie Mungu asante kwa kuwa ninaamini nitaanza kusikia sauti yako kwa ufasaha. Jesus. Lydia Wolfgang, Mungu akubariki. Olivia Mbombe, Mungu akubariki. Oscar Maboko, Mungu akubariki sana. Advocate Frida Shirima, Mungu akubariki. Advocate Alan, Mungu akubariki. Alda Chale, barikiwa. Yes, my leader Blandina Njao, kiongozi Blandina Njao, Mungu akubariki. Mungu akupe pesa mingi, uwe miongoni mwa mabilionea katika nchi hii. Anaitwa Diana Sedu, Mungu akubariki. Mungu akubariki. Yes, may God bless you. Francis Mwina, Benedetta Donald, Mungu akubariki. Yes, Mungu akubariki. Benedetta Donald, Francis Mwina, Pastor Victor Makundi barikiwa, Neema Msaki barikiwa. Wonderful. This is glory. Glory, glory, glory. Lightness ECG barikiwa. Huu ni utukufu, Mungu akuzidishie. Maureen Kiuya, Catherine, Martha Njau. Oh, Martha Njau. Kina Njau wameanza kuamka, walivyopotea potea hapa. Kina Ken Njau sijawaona siku nyingi, sio wameenda wapi? Kuna Njau family, kuna Martha Njau leo ameokoa. Rafael Manda, Judith Silas barikiwa. Yes, Rema Kusaga barikiwa, Rema Mbuya barikiwa. Wonderful. Leons Rwemamu barikiwa sana Leons. Jesus, Jesus, Jesus. Alphonse Buatwa, Mungu akubariki. Samsung, hujaandika jina lako ila imeandikwa Samsung, Mungu akubariki. Wewe ambaye jina lako simu yako imeandikwa Samsung, barikiwa. Yes, Samsung, Mungu akubariki. Mungu awabariki watu wa Mungu. Tumia dakika moja iliyobaki mtolee Mungu shukrani yako. Jesus. Tumia dakika moja hii mtolee Mungu shukrani yako na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Punga mkono wako ni uone kama umetoa shukrani yako. Jesus, Jesus, Jesus. Cecilia John, Mungu akubariki. Rafael Manda, Mungu akubariki. Prosper Magumila, Mungu akubariki. Anaitwa Mary Shirima, barikiwa. Yes. Beatrice Marioti, barikiwa. Mungu awabariki sana nyote mliotoa shukrani zenu. Amani ya Bwana iwe nanyi. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Natamka ulinzi kwako. Simama juu. Natamka ulinzi kwako. Kila unapoenda siku ya leo, baraka za Mungu zikutangulie. Kila utakapoenda wiki hii, Baraka za Mungu zikutangulie. Na ibariki miguu yako, na ibariki mikono yako. Miguu yako itakupeleka kwenye baraka zako, mikono yako itakupa kushika baraka zako. Ahadi za Mungu zikatimie juu ya maisha yako. Naombea na kuwabariki watu wa Mungu, mkasikie sauti ya Mungu kwa ufasaha juu ya biashara gani ya kufanya, juu ya kazi gani ya kufanya. Jumatatu yako imebarikiwa, wiki yako imebarikiwa. Amani ya Bwana iwe nawe. Shalom.